Nilikuwa nakisubiri, na leo inatendeka, na leo inafanyika, na leo Bwana anatimiza kwako. Imeshaanza kutendeka, imeshaanza kutendeka, imeshaanza kutendeka, imeshaanza kutendeka. Kuna watu wanapokea upako mpaka wanashindwa kusimama hapa. Makoshekete. Hata wakati naanza nilikwambia kuna mtu unaondoka una vumbi, lakini na nguvu za Mungu aliye hai, wala sio ajabu. Nilishawahi kupokea upako, nilishindwa kusimama hapa. Nasikia mwili wote, nguvu za kawaida zimemezwa. Upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu isiyo ya kawaida. Pokea upako kwa jina la Yesu. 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 Pokea upako, iwe ni wa biashara, wa huduma, wa kazi, wa biashara, wa kuimba, wa kuhubiri, wa kutabiri, kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea upako, pokea upako mwanamke, pokea upako wa kufungua waliofungwa, pokea upako wa kuponya wagonjwa, pokea upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya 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 ya. Bwana yu mahali hapa, unabashekete lakakakaka lokobashaka rikakakaka. Pokea upako hapo ulipo, pokea upako wa kuzaa, pokea hiyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona inatimizwa, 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 naona inatimizwa. Wako mabilionea hapa, kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna wahubiri wakubwa, wako mahali hapa. Pokea upako kwa jina la Yesu, pokea upako kwa jina la Yesu, pokea upako kwa jina la Yesu. Inatimizwa kwako, inatimizwa kwako, inatimizwa kwako. Ndio maana nilisema asubuhi, pengine hukunielewa, nilisema kuna kuondoka umechafuka, sio ajabu, maana kuna kitu kinatua juu yako, upako na shuka juu yako, liko robo shaka. Pokea upako mwanamke, pokea upako mwanaume, pokea upako kijana, pokea upako binti, pokea upako ulipo, pokea upako kwa jina la Yesu. Upako ukija, kila kitu kinawezekana, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinafunguka. Bwana achia upako juu yako, anaachia sasa, anaachia sasa, anaachia sasa, anaachia sasa. Pengine wewe ni binti hujaolewa, pokea upako kwa jina la Yesu, pokea upako sio wa kawaida. Pengine wewe ni mama hujazaa, pokea, pokea. Sizungumzi kukuletea mafuta, nazungumzia upako. Ni zaidi ya mafuta, nasema ni kitu special kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni. Kuna upako na shuka juu ya mtu, kuna upako na shuka juu yako, kuna upako na shuka, kuna upako na pewa. Imeshaanza kutendeka, imeshaanza kutendeka, imeshaanza kutendeka. Upako pia unaposhuka, kama una kifungo kinavunjwa. Wengine mlikuwa na magonjwa, mtatoka hapa magonjwa hayapo. Wengine kuanzia leo mtaanza kuhubiri.
Sijajua utayari wako wewe uliyeko mbali, sijajua utayari wako uliyeko mbali. Nasema hapo hapo ulipo, pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako unafuatilia ibada hii. Ni ibada ya kupokea upako kutoka kwa Bwana Yesu. Viongozi, mashemasi, wazee wa kanisa, waimbaji, wahubiri wenye maono, kwa jina la Yesu naruhusu upako wa Bwana uwe juu yako. Sijajua unavyoukaribisha, sijajua